Pole sana kwa msiba kaka.
Nashukuru sana.
Ningetamani kufahamu kwanza jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Elisante Ulomi, niko makao makuu ya polisi Dodoma. Mimi ni kaka wa marehemu Daisle Simon Ulomi. Tuko hapa Madale kwa ajili ya ibada ya kumwaga, tumeshamaliza na tunaelekea kule Moshi sasa nyumbani kwa ajili ya kwenda kumpumzisha, ambapo mazishi yatafanyika kesho. Tutasafiri usiku huu tukiwa na ndugu na marafiki na jamaa pamoja na familia ya marehemu. Tutaelekea nyumbani Sanya Juu kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu. Lakini nishukuru kwa wale wote ambao tumeshirikiana nao, wametupa kampani ya kutosha, wametupa joto kwa kweli. Kuwa rahisi, lakini nashukuru tumemaliza ibada na sasa hivi tunaelekea nyumbani Moshi.
Neno la familia kutokana na kifo hiki na kule ambapo tunaendelea kwenda kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu ni lipi?
Neno la familia ni shukrani. Cha kwanza niweze kumshukuru Mheshimiwa DC wa Ubungo ambaye kwa kweli amekuwa pamoja na sisi kwa toka ambapo msiba umetokea, kwa ajali ile ambayo ilitokea pale Makuburi. DC amekuwa msaada sana kwa familia na amechukua hata jukumu la kuisemea familia, na kila ambacho alikizungumza kwa kweli sio alikizungumza kutoka kichwani mwake, alikuwa anawasiliana na mimi na ndio hali halisi. Na shukrani zetu kwa kila mmoja ambaye amehusika na huu msiba. Yeah.
Watu wanatamani kufahamu marehemu ameacha watoto wangapi?
Watoto wa marehemu nafikiri hilo siwezi nikalizungumzia hapa, lakini ana watoto.
Na safari inaanza saa ngapi na mnatarajia kumpumzisha Moshi saa ngapi na kwenye makaburi gani?
Safari itaanza mara baada ya taratibu zote kukamilika hapa, lakini tunategemea angalau saa 12 saa 1 tuanze safari, na tutakwenda kumpumzisha mdogo wangu Daisle Ulomi kwenye makaburi ya familia pale pale nyumbani Sanya Juu. Atazikwa kwenye makaburi ya familia.
Poleni sana.
Asante sana.
Na tunawatakia safari njema.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, una lolote kwa niaba ya familia kwa sababu ndio ulikuwa makamu msemaji wa familia?
Kikubwa ameshamaliza. Tumtakie mwenzetu mapumziko mema na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu na tuiombee familia akiwemo mama mzazi, mke pamoja na watoto. Shukrani sana.
Mimi binafsi nikushukuru kwa sababu umetuonyesha ukarimu, umetukaribisha na umetupa ushirikiano wa kutosha.
Asanteni sana. Nawashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.